Bwana wetu Yesu Kristo alipoulizwa juu ya kuja, dalili za yeye kuja kwa mara ya pili, alizungumza mambo mengi yatakayotokea. Makristo wa uongo, watu kwa jina la Yesu watafanya miujiza, kumbe ni waongo. Dunia itakuwa inaendeshwa na watu wenye PhD za uongo duniani, kwenye siasa, kwenye uchumi, kwenye imani, yani dunia imejaa waongo. Kisha akazungumzia habari za vita, naona mavita yanayoendelea kila mahala, natural ile outbreak disease, akazungumzia milipuko ya maradhi, akazungumzia pia hali ya hewa mbaya, matetemeko ya ardhi na nini, yote hayo yameshatokea. Lakini hizo zote ni dalili. Liko jambo moja kubwa ambalo hilo likitokea, basi hapo Yesu amerudi. Jambo lenyewe ni lipi? Ni kuhubiriwa kwa injili ya ufalme wa Mungu. Makuna kanisa lolote Tanzania linalohubiri injili ya ufalme wa Mungu. Halipo. Hakuna mtumishi wa Mungu yoyote Tanzania, askofu, mwinjilisti au si mchungaji, anahubiri injili ya ufalme wa Mungu. Watumishi wa Mungu wote unaowajua wewe Tanzania hii, wachungaji, maaskofu, wainjilisti, walimu, zile huduma tano zote hapa Tanzania wanahubiri injili ya Kristo. Soma kile kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 28 mistari miwili ya mwisho kabisa kule. Kuna injili ya Kristo na kuna injili ya ufalme wa Mungu. Yesu mwenyewe alihubiri injili ya ufalme wa Mungu, hakuhubiri injili ya Kristo. Yaani hakujihubiria sijui yeye amezaliwaje, damu yake sijui na hayo mambo hakuhubiri. Yeye alihubiri injili ya ufalme wa Mungu. Lakini wanafunzi wake walihubiri injili ya Kristo juu ya habari ya ukombozi na kujazwa mambo ya Roho Mtakatifu. Hiyo ndio habari ya injili ya Kristo. Lakini walihubiri injili ya ufalme wa Mungu, vyote viwili. Sasa akasema nyakati za mwisho, kwa kuwa miaka yote 2000 watu watakuwa wanahubiri injili ya Kristo. Tena Mathayo, ile injili ya Mathayo sura 24 mstari wa 14, tena injili ya ufalme wa Mungu itahubiriwa tena. Injili ya ufalme wa Mungu ina umuhimu gani kwa nyakati hii? Umuhimu wa injili ya ufalme wa Mungu ni kwamba injili ya ufalme wa Mungu itawahubiria Wakristo waelewe kwamba hakuna habari za unyakuo wa siri, kwamba Yesu atakuja kwa siri alinyakue kanisa, ndipo dhiki kuu itokee, kisha hilo kanisa litarudi tena, ndipo Yesu atakuja. Hayo mambo ni ya uongo kabisa hayo. Ukweli ni kuwa umuhimu wa injili ya ufalme wa Mungu ni kuhubiri kuja kwa taifa la Mungu duniani, na unabii unaonesha kwamba hilo taifa litakuwa hapa Tanzania. Yaani lazima Tanzania hapa tuhubiri injili ya ufalme wa Mungu, kuja kwa taifa sawa na lile la Daudi. Kama Mungu alivyowatoa wana wa Israeli kwa Farao, Wakristo wote duniani tuko kwa Farao. Tunahitaji injili ya ufalme wa Mungu itakayohubiriwa na roho ya Eliya. Hii injili ya ufalme wa Mungu ndio italeta taifa, itasababisha Wakristo, jukumu litakuwa gumu, Wakristo tutakuwa na taifa letu hapa Tanzania ambalo mihimili mitatu yote ya dola kama ilivyo katika kitabu cha Isaya, mihimili mitatu yote ya dola itakuwa inaongozwa na Mungu Baba. Kwa hiyo Tanzania litasimama taifa la kifalme, taifa la Mungu ambalo litaendeshwa kiserikali, kisheria, kiuchumi kwa misingi na sheria za Mungu hapa Tanzania. Kisha kama Biblia ilivyosema, mwanamke atakimbilia nyikani. Ufunuo sura ile ya 12. Kwa hiyo Wakristo watahitaji mabawa ya tai kuja nyikani kukimbia dhiki kuu hapa Tanzania. Maana Yesu Kristo anasema katika kitabu cha Ufunuo, alikufa pale msalabani, akamzalia Bwana watu wa kila kabila ili wafanyike kuwa ufalme.
Kwa hiyo challenge iliyopo hivi sasa duniani, wewe unayesubiri secret rapture, wewe tulia, wewe subiri tu Yesu aje mawinguni atakuchukua. Lakini kwa yanayoendelea katika kanisa la Tanzania, nadhani waliokuwa wanahubiri wenyewe unyakuo saizi yanawakuta. Lakini challenge iliyoko Tanzania kwa hivi sasa ni kuhakikisha tunahubiri injili ya ufalme wa Mungu. Hakuna mambo ya demokrasia. Tunataka Tanzania, watu wa Mungu, na sisi tuanze mkakati wa kulifanya taifa hili la Tanzania, Mungu awe ndio hakimu wa taifa hili. Serikali ya Daudi, kiti cha enzi cha Daudi kije hapa Tanzania. Tukifanikisha hilo jambo, Yesu ndipo atarudi. Mungu awabariki sana. Amen.